Moja ya vitu ambavyo Watanzania kiujumla tumekuwa tukijivunia sana kutoka hapa nchini kwetu basi ni kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Kiswahili ni Mtanzania, Kiswahili ndio kitu ambacho kinakufanya wewe pia utambulike kama umetoka Tanzania. Ikiwa jana, ikiwa ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 2019, hii ilikuwa ni siku maalum kabisa katika kumbukumbu ambayo ilikuwa inatokea marehemu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunamkumbukia baba wa taifa kwa vile vyote ambavyo yeye aliweza kutufanyia na kutugombania haki yetu mpaka leo hii tumekuwa Watanzania ambao tuna amani na wala Watanzania ambao hatutawalii chochote. Lakini moja kitu ambacho baba taifa alikipigania zaidi, naweza nikasema ni lugha ya Kiswahili, ili kuipambania Tanzania tuwe na lugha yetu, na lugha yetu hii ikawa ni lugha ambayo inaongelewa sana na watu wengi ambao wamekuwa pembezoni yetu. Tunazungumzia nchi za Uganda, Kenya, Burundi, ili pia na wao pia waweze kuongea Kiswahili. Kiujumla Kiswahili mpaka sasa hivi kimekuwa sana, kimekuwa ni lugha ambayo ipo ndani ya top 20. Ni lugha ambayo inaongelewa sana duniani na ni lugha tamu, lakini vile ni lugha ambayo inapendwa sana na watu wengi sana kutoka duniani. Hii yote ni kwa sababu ya Watanzania ama rais wetu na watu mbalimbali ambao pia wameendelea kukisambaza Kiswahili na kukifanya kiendelee kuwa lugha bora kabisa kutoka hapa Afrika na hadi nje ya Afrika. Lakini vile msanii ama mwanamuziki maarufu sana kutoka hapa Tanzania ambaye naye pia hutumia lugha ya Kiswahili sana kwenye ngoma zake. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye siku ya jana alibahatika kupewa tuzo pia ambayo inamwashiria ama inakuwa inampongeza kutokana na kwamba ni msanii pekee Tanzania ambaye alitumia nguvu kubwa sana kutangaza ama kusambaza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania. Hii yote ni kutokana na miziki yake, lakini kutokana na ngoma zake na mashairi yake ambayo amekuwa akitumia lugha ya Kiswahili zaidi ukilinganisha na lugha zingine. Msanii Diamond Platnumz tangia apate umaarufu mkubwa sana tumekuwa tukisikia ngoma zake basi zikiwa na lugha ya Kiswahili. Hata kama ngoma yake hiyo ikiwa inahusiana na international, tumeona mara nyingi sana amekuwa akitumia kuchanganya lugha ya Kiingereza na Kiswahili. So hii yote ni kuonesha kwamba bado nationality yake ama bado lugha yake ya taifa inabakia hewani na kuendelea kusikika vizuri sana. Kwa hiyo watu wakaona sio vibaya kabisa kuweza kumpongeza msanii huyu na kumpa tuzo ya heshima kabisa ya kumpongeza kwa jinsi gani alivyoendelea kusambaza na kukiongelea lugha ya Kiswahili na kukiwakilisha Kiswahili zaidi ndani na nje ya Tanzania. Hapa tunazungumzia kimataifa zaidi. Kwa hiyo ikiwemo kama siku ya jana watu ama tuko Tanzania tunasherehekea siku yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, basi ikawa sio mbaya pia kuwazawadia watu mbalimbali ambao pia walikuwa wanafanya ama yakuwa na enzi maasisi ya Mwalimu Nyerere. Hapa tunazungumzia kama lugha ya Kiswahili kuweza kutumika mashuleni na sehemu mbalimbali. Basi Swahili Vision International Association ikaamua kumpa tuzo ya heshima sana msanii huyu Diamond Platnumz siku ya jana. Hii yote ni kuonesha kwamba ni heshima ambayo msanii huyu amekuwa akiiweka ndani na nje ya Tanzania kwa kuendelea kutumia lugha ya Kiswahili. Tuzo hii imezawadiwa na SVIA ambayo ni Swahili Vision International Association ambayo imepresentiwa kwa Diamond Platnumz na WCB. Wakasema, in recognition of your honorable efforts to promote the Swahili language worldwide through the music, we thanks and asante. Akaandika Swahili Vision International Association. Hii tuzo ilitolewa tarehe 12 ya mwezi wa 10 2019, lakini siku ya jana ndio siku ambayo tuzo hii ilikuja kuonekana rasmi kwa watu mbalimbali. So far kwa Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye amepigania lugha yake, lakini vile ni msanii ambaye ameendelea kuonesha kwamba ana mapenzi zaidi na nchi yake kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiendelea kuitangaza lugha yake kama hii. Kutakuwa na wanamuziki wengi sana, lakini ukijiuliza kwa nini Diamond, jibu ni moja tu. Msanii huyu amekuwa ni msanii ambaye anaongoza zaidi nje ya Tanzania. Nazungumzia most of the people wanapenda sana ngoma zake. Ukiangalia shows mbalimbali ambazo msanii huyu amekuwa akizifanya, basi ni shows nyingi sana ambazo sio za hapa Tanzania, ni shows za nje. Lakini ndani ya shows hizo bado amekuwa ni msanii ambaye bado anapiga lugha ya Kiswahili, na lugha hii imekuwa ikiendelea kupendwa na kupendekezwa na watu wengi zaidi kama lugha bora zaidi. Na tumeona kwenye ngoma zake mbalimbali ambazo ameshirikiana na watu kama Ne-Yo, nazungumzia ile nyimbo ya Marry Me, imekuwa ni ngoma ambayo ina ringtone ama inakuwa ni ngoma ambayo ina title ya Kiingereza, lakini maudhui yake ama maandishi yake yote yamekuwa ndani ya lugha ya Kiswahili na kuwafanya wasanii wengine ambao ni wageni pia kutumia lugha hiyo hiyo kwenye ngoma zake hizo.
Mfano mzuri zaidi ni msanii Davido ambaye alifanya naye ngoma ya kushirikisha Number 1, ambaye remix hii pia tuliona Davido aliongea sana lugha ya Kiswahili kwenye ngoma hii. Kwa hiyo yote ni kwa sababu mwanamuziki huyu tayari alionyesha mapenzi na lugha yake, na ndio maana pia ikawapa promotion ama ikafanya wengine pia waendelee kutamani kutumia lugha ya Kiswahili. Vile vile mwanamuziki kutoka Nigeria, hapa namzungumzia Yemi Alade ambaye alitoa ngoma yake ya Nagode akaamua kuimba kwa lugha ya Kiswahili. Hii yote kuonekana fan base wake ama watu mbalimbali ambao wamekuwa wakisikiza muziki wake ni watu wa Tanzania na wamekuwa wakiipenda zaidi, akaamua kuingiza lugha ya Kiswahili kwa sababu tayari ni lugha ambayo inapendwa na watu wengi na ni lugha ambayo pia inapendeza sana kwenye ngoma mbalimbali ikiweka maudhui mbalimbali. Msanii Mwana Falsafa, hapa namzungumzia Mwana FA, pia alishawahi kuweka wazi kwa kusema lugha ya Kiswahili ni lugha nzuri sana ukiimbia ama ukitumia kwenye maandishi yako ya kishairi, na ndio maana yeye pia ameamua kuendelea kutumia lugha ya Kiswahili kwenye ngoma zake zozote, na hatutokuja kumtegemea kuwa na ngoma ambayo itakuwa inamhusisha yeye kuongea ama kuimba maneno ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hii inaendelea kuonyesha jinsi gani Watanzania wanamuziki wetu ama tasnia yetu hii ya burudani imeendelea kupambana katika sakata la kuendelea kusambaza lugha yetu hii ya Kiswahili na kuhakikisha siku moja Tanzania tunafikisha kileleni katika kuongoza zaidi kupitia lugha yetu hii ya Kiswahili kupitia tu mashairi mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye ngoma za wasanii. So manager Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Babu Tale, yeye ndo alipokea hii tuzo na kutoa maneno yote na kuiweka wazi siku ya jana tarehe 14 kwamba ndio siku ambayo Diamond Platnumz aliweza kubahatika kupata tuzo hii. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, manager wake namzungumzia Babu Tale aliandika na kusema, wakiona mbali inatosha, japokuwa nyumbani wanajitia upofu juu ya juhudi za kijana mwenye kuitangaza Kiswahili nje ya mipaka ya Tanzania. Then akaweka full stop. Then akasema, pambana mwanangu at Diamond Platnumz, sanamu lako linakaa hata sebreni kwangu linatosha. Akaweka TZ TZ TZ, akaandika the Black Godfather, hapa anamaanisha kama na hashtag Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni moja ya pongezi ya meneja wake Diamond Platnumz amzee Babu Tale kwa kumpongeza katika kijana wetu Diamond Platnumz katika kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Lakini kama umenoti vizuri katika maneno ambayo meneja huyu Babu Tale ameongelea, basi ameongelea ni kwamba Watanzania tumekuwa tumetiwa upofu zaidi kutokana ni kwamba ni watu ambao hatuna heshima ama tuthamini katika kile ambacho msanii wetu amekuwa akikifanya. Badala yake amekuwa ni maneno mengi sana ambayo sio ya msingi, ambayo kiujumla anakuwa yanavunja heshima ya msanii wetu, lakini vile kuto kulipeleka jina lake na heshima yake mbele zaidi. Kwa Babu Tale alichoongelea ni kwamba tuzo hiyo hata wakiona kwa mbali tu, hata kama wasipoisifia wala kutaka kuiongelea, basi tambua tu kuna watu wa juu zaidi ambao wamefahamu nini Diamond Platnumz amekuwa akikifanya katika nchi yake na nini ambacho amekuwa akitoa kama zawadi ya heshima zaidi kupitia lugha ya ruru yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo hii itakuwa ni tuzo ya pili ya heshima ambayo msanii huyu atakuwa ameinyaka ndani ya mwaka 2020. Ya kwanza ilikuwa ni Community in Act. Hii inazungumzia ni kwamba ushirikiano wake yeye na community katika vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya, na hususan tuzo hizi zinakuwaga ni tuzo ambazo hazina kuchagua wala kuteua. Hizi tuzo zinakuwaga ni za kuteuliwa tu, yani inakuwa ni mtu umechunguzwa na kuonekana una vigezo hususan katika hivyo vitu, then unapewa tuzo kama hiyo. So hiyo ilikuwa ni tuzo ya heshima sana kumuonesha kwamba Diamond alikuwa anaingiliana sana na vitu vya kijamii ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yake. Hii nikaelezea kwa mfano kutangaza mambo mbalimbali, utalii kutoka hapa Tanzania. Amekuwa akishiriki bure kabisa na bila kutoza pesa yoyote. Hii yote ni kwa sababu ni mzalendo, lakini vile ni Mtanzania ambaye anapenda nini ambacho yeye anapatikana ama nini ambacho kinatokana katika nchi yake. Tuliona vile vile katika Jama Festival ambayo hii ilikuwa ni show ambayo inaonyesha utamaduni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Basi msanii wetu pia akaonekana baada ya kuombwa na waziri ambaye yuko kwenye nidhamu hiyo, akamwomba Diamond Platnumz kuweza kuonekana, na tukaona Diamond Platnumz alishuka kwenye Jama Festival, na hiyo yote ni kuonesha ishara ya mapenzi yake ama uzalendo wake aliyokuwa nao na nchi yake. So far tuzo hii pia itakuwa ni tuzo ya pili ya heshima ambayo ameipata. Yanazungumzia tuzo ambayo ameipata kama best man katika kutangaza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania. Tuzo hii ni ya heshima kubwa sana kwa sababu ukiangalia tuzo hii ndani ya hapa Tanzania ni wasanii wachache sana kama walishawahi kuinyakua tuzo kama hii, kwa sababu tayari lugha ya Kiswahili imekuwa ni lugha ambayo inatumika na watu wengi sana, lakini ni wachache sana ambao wameweza kuisambaza lugha hii na kuifanya iendelee kuwa hewani zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Hii inakuwa ni challenge pia kwa wasanii mbalimbali ambao wanaendelea kufanya mziki. Hapa nazungumzia kina Vanessa Mdee, Ali Kiba, Ommy Dimpoz, Konde Boy, Rayvanny. Hao ni wasanii ambao ni playlist kubwa sana. Kwa hiyo wasanii kama hao pia wakifuata nyayo za Diamond Platnumz kwa kuendelea kutumia lugha ya Kiswahili kwenye ngoma zao mbalimbali na kufanya wasanii wengine pia waendelee kuvutiwa na lugha hii wanaotoka nje ya Tanzania, basi hii itakuwa ni njia nzuri zaidi ya kuendelea kukipeleka mbele kabisa lugha yetu hii ya Kiswahili. Ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa zikiimbwa na msanii huyu Diamond Platnumz zimekuwa ni ngoma ambazo zina lugha ya Kiswahili, na ngoma hizi pia zimekuwa ni ngoma ambazo zimekuwa na mafumbo. Hapa nazungumzia yameongeza vitu vingine ambavyo ni sifa zaidi kwa Tanzania, kwamba tumekuwa na ngoma ambazo zimekuwa na mafumbo ambayo ni ya lugha yetu. Kwa hiyo inakuwa inamfanya mtu pia anaweza kutafsiri, ni mtu ambaye pia anafahamu Kiswahili, na hii ndio inakuwa sababu kubwa zaidi ya kufanya watu wengine pia kutamani kujua Kiswahili ili waweze kufumbua fumbo hilo ambalo limekuwa likitungwa kwenye ngoma baadhi za Diamond Platnumz. Hii ni heshima kubwa sana ambayo tumeipata Tanzania, lakini ni heshima kubwa sana ambayo ameituletea msanii wetu Diamond Platnumz. Cha msingi tu ni sisi kuendelea kumsupport na kuonyesha love kama alivyosema Babu Tale, badala ya kuendelea na mambo ambayo labda hayaonekani wala hayana maendeleo, basi ni kumsupport zaidi kijana wetu na kuhakikisha anatuendelea kutupatia burudani, lakini vile kuendelea kusambaza upendo na heshima wa nchi yake. Na hivi ndivyo inabidi tufanye sisi kama wazalendo. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kumsupport na kumfanya Diamond Platnumz aendelee kupeperusha bendera yetu hii ya Tanzania. Lakini vile endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Planta Media kwa kugonga kengele vile vile. Hapo ndipo utakuwa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo pia zitakuwa zinaendelea kupitia sekta mbalimbali na kudondoshea hapa hapa kwenye kisima chako cha burudani cha Planta Media.